Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Hakikisha una subscribe, baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ili uendelee kupokea taarifa zote kutokea hapa Dream Online TV, ikiwa ni sehemu sahihi ya kupokea taarifa zote za kimichezo, kisiasa, uchumi na nyingine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, nikukaribisha uweze kufanya hivyo, lakini pia baada ya kufanya hivyo unakuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV. Karibu nikufahamishe taarifa hizi kwa kina, ikiwa ni nyota saba wa Simba ambao wanaondolewa kabisa kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Nataka kufahamu ni kina nani? Karibu niweze kukufahamisha kwa kina. Wakati Simba ikicheza na Azam ambako imerudi kwenye uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam kuonyeshana kazi dhidi ya Azam, imefichuka kwamba kuna mastaa saba wapo mkao kufyekelewa mbali, yani msimu ujao 2019 2020 hatavaa jezi ya wekundu hao wa Msimbazi Simba. Simba ikitoka kupoteza mechi yao tatu mbele ya Kagera Sugar na kutoa sare sasa dhidi ya Azam, mabosi wake wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji almaarufu kama Mo wamekubaliana kukisuka upya kikosi hicho na kuongeza ushindani msimu ujao katika kuweka mambo sawa. Mo Dewji na viongozi wenzake wamekubaliana kumbakiza kikosini kocha Patrick Aussems ambaye mkataba wake wa sasa upo kingoni kumpa mpya mwaka mmoja. Taarifa ambazo tumezipata na tumepenyezewa ni kwamba tayari Aussems amepewa nakala ya mkataba unaosubiri kutua ama kutia wakala wake aishie nchini Ubelgiji, ndipo mambo yakamilike. Mara baada ya kumaliza kazi hiyo, Aussems atawasilisha orodha ya majina ya wachezaji ambao hatakuwa na mipango nao na msimu ujao kuelekea katika mengine ambayo yataleta matokeo mbalimbali ataka wasajiliwe ili kuongeza makali. Hata hivyo, imeelezwa kuwa kuna mastaa saba ambao watafikiliwa mbali ili kutoa nafasi kutua majembe mapya klabuni hapo. Nyota ambao wako hatarini kufikiliwa mbali ni pamoja na wale wenye majeraha muda mrefu, umri mkubwa, hivyo kushindwa kwenda na kasi ya Simba ambayo inalenga kufanya vizuri kimataifa na msimu ujao. Miongoni mwa mastaa hao yupo beki Kisiki Pasco Serge Wawa ambaye alitua bure mwanzoni mwa msimu huku sababu ikiwa ni majeraha na umri mkubwa. Pia wapo Mgana Asante Kwasi Salim Mbonde ambaye tangu aumie msimu uliopita hakurejea uwanjani licha ya kuanza kupona. Wengine ni Juuko Murshid, Nicolas Jean ambao wataachwa kutokana na mikataba yao kufikia mwishoni, huku kukiwa na mipango ya kuongeza mkataba mpya. Hata hivyo, mabeki hao wanawindwa na Young Dar es Salaam Africans. Striker Adam Salamba ambaye amefunga mabao manne msimu huu bado ana mkataba na Simba. Taarifa zinaeleza kuwa huenda akatolewa kwa mkopo ili kupata uzoefu zaidi, huku kipa Deogratias Munishi Dida yupo njiani ama njia panda ambako amefunguliwa mlango kama Simba inasajili kipa mpya, huku Beno Kakolanya akitajwa kuwindwa na mabingwa hao wa ligi kuu Tanzania bara. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu alipoulizwa kuhusiana na kutemwa kwa mastaa hao saba, amesema kwa jinsi ratiba ilivyo imewapa changamoto kufahamu ni kwa kiasi gani harakati za wachezaji zitaachana nao mwishoni mwa msimu huu. Amesema kuwa awali haikuwapo shida kufahamu wachezaji wa kuacha, kwani baadhi walikuwa nje kwa muda mrefu kwa kukosa namba, huku wengine wakiwa majeruhi, lakini ratiba ya sasa imebadilika. Sasa wengine wanapata nafasi ya kucheza kulingana na mahitaji ya mwalimu. Niseme wazi tu, kama mchezaji anaondoka Simba ni kwa mahitaji yake mwenyewe, labda kuna maslahi makubwa, lakini bench la ufundi tutahakikisha kila mchezaji ni muhimu ambaye tunamhitaji tunabaki naye kikosini. Usajili tutafanya kulingana na maeneo yenye mapungufu msimu huu, lakini wachezaji ambao tunawasajili ni wale wenye uwezo mkubwa. Alifika hapa Simba si kwa kumfanyia majaribio tena. Kama hivyo hapo awali unatakiwa kuingia moja kwa moja kwenye mfumo kuanzia kucheza, kama atashindwa basi mwenyewe tu. Naye mwenyekiti wa Simba Swedi Nkwabi amesema wachezaji wao muhimu wanaomaliza mikataba mwishoni mwa msimu huu watapewa mipya, watakisuka upya kikosi chao ili kuwa na kikosi imara zaidi kulingana na mashindano watakayokutana nayo. Lakini Moja kati ya michezo pia iliyokuwa migumu kwa Simba Sports Club ni pamoja na mchezo dhidi ya Azam. Kwenye mchezo huo wa ligi kuu bara ambako wamejipanga mchezo huo pia ulikuwa ni miongoni mwa mchezo ambao walikuwa ni kujipanga dhidi ya Sevilla ligi kuu la Hispania La Liga, ikiwa ni mchezo wa kirafiki utakaopigwa ama utakaodhaminiwa na wadhamini wao kampuni ya michezo ya kubashiri SportPesa Tanzania. Mchezo huo utapigwa Mei 23 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tayari mastaa wa Simba ikiwemo nahodha John Raphael Bocco ametangaza kuwa watahakikisha wanafanya kweli. Bocco amesema kuwa wamejipanga kutumia vyema fursa hiyo kutangaza vipaji vyao vya soka vilivyopo nchini na kwamba wanasubiri kwa hamu wababe hao wa Europa League watakaotua nchini Mei 21. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa kupitia taarifa zetu mbalimbali hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati. Karibu kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter yangu kwa jina hilo hilo la Kevin Novati, uweze kuachia maoni yako kwa ushauri na maoni. Karibu kule uweze kuniachia maoni yako, lakini kumbuka kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyo subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele ili uendelee kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV inayopokea taarifa nyingi kwa uhakika zaidi. Asante na uwe na wakati ulio mwema.